Huduma za kifedha zinazotolewa ni huduma mbalimbali, lakini sana sana kuna mikopo mbalimbali ambayo inatolewa kwa hawa wana mfuko wa SELF, ambapo tuna mkopo ambayo tunaita mkopo wa kilimo. Kilimo unalenga hasa hasa wa SACCOS na AMCOS zinazoshiriki. Mbali na mkopo wa kilimo, tuna mkopo mwingine unaita mkopo wa biashara. Mkopo wa biashara unalenga hasa hasa kwa wateja ambao wanaoshirika na ukopeshaji. Kusema ukopeshaji maana yake tunalenga hasa tunaanzia labda na benki za mta benki za biashara, microfinance, I mean, community bank, I mean commercial banks. Naenda kwenye microfinance bank, naenda kwenye community bank, naenda kwenye microfinance company, naenda kwenye SACCOS zisizokuwa za wakulima, pia naenda kwenye NGO zinazoshughulika na wakulima. Mbali na mkopo huo, mkopo mwingine unaitwa Imarika. Huu mkopo kwa ajili ya wafanyabiashara lakini ambao kidogo ni wakubwa, ambao mkopo huu unaanzia zaidi ya milioni 30, lakini pia mwisho wake ni bilioni 1. Anayekopa mkopo huu au mnufaika anaweza kawa aidha ni mtu binafsi au ikawa kampuni au taasisi. Ya kwa sasa naweza kusema kwamba tuna wananchi wa mkoa wa Tanga wameanza kuitikia, ikiwemo hata wafugaji, wakulima, hususan kwa mfano wakulima hususan maeneo ya Pongwe Pongwe kule, naona nimepata pia mwitikio wa wakulima hata wale wakubwa wakubwa ambao wanalima kwa ambao wana wafugaji wanafuga kwa skeli kubwa. Wana Tanga ninaweza kuambia kwamba wamepata dhahabu ya kipekee kwa sababu katika mikoa yote ambayo iko nchini Tanzania ni Tanga na Morogoro pekee ndio ambao wamepata ofisi ya mkoa, ambao mkoa ofisi ambayo inahudumia mkoa peke yake mmoja. Mikoa mingine yote hii ni ofisi ambayo inahudumia mkoa sio mmoja, zaidi ya mkoa mmoja. Kwa hiyo naweza kuambia kwamba Wanatanga ni fursa pekee ambayo mmepata na pia mna wajibu wa kuweza kuitumia kwa saa ili kukuza mzunguko wenu wa biashara. Na hasa hasa pia lengo la mkuu ya mkoa wa SELF ni kwamba inataka kuwapa fursa watu kuzalisha mali zaidi, yani kuongeza wigo wao kufanya biashara. Riba zetu zinapishana kulingana na kiasi cha mkopo na aina ya mkopo.
Sisi kwanza tunamshukuru Mungu kwa jinsi ya mkopo na wa kampuni hii kusogea karibu na makazini mwetu. Tulitamani labda vitu hivi vingetokea kwa muda mrefu, lakini tunashukuru kwa kipindi ambacho kipo. Kwa hiyo tawi hili linaweza kama mkombozi kwetu, kwa sababu watu wengi wamepitia kwenye mikopo mingi, lakini riba zinakuwa ziko juu zaidi. Kwa hiyo imesababishia watu wengi kupoteza vitu vyao, marejesho ni makubwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kwa mtiririko na jinsi tulivyoonekana hapa na taratibu ambazo mpaka sasa hivi tumepewa, jinsi gani ya kupata mkopo, jinsi gani ya marejesho. Kwa hiyo kwa tawi hili inaweza kama mkombozi kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo wa soko la Uzunguni na masoko mengine ambayo yanazunguka mjini hapa. One ni kitu gani kinafanyika ndani ya tawi hili la Self, kwa sababu tumeshuhudia wakati wa ufunguzi mkuu wetu wa mkoa wa Tanga alikuja kufungua, na kuna matawi mengine kwenye mikoa ya wenzetu, mkoa wa Mwanza, Iringa na Mbeya. Mimi ni washauri watu ambao wako katikati ya mji wa Tanga wasogee kwenye tawi hili, waje wajionee jinsi gani mikopo hapa inatolewa, jinsi gani mikopo ilivyokuwa inatolewa kwa riba nafuu zaidi, ambayo inaweza kumfanya mtu asionekane mnyonge na akashindwa hata kulipa. Ni washauri kwamba wasogee karibu, waje kwenye tawi hili wajionee na wapewe taratibu ni jinsi gani ya kuchukua mkopo.